KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Niseme tu ninatoa pole sana kwa familia zote ambazo zimehusika na moto huu, lakini kipekee niwapongeze sana Jeshi la Zimamoto kwa sababu kama unavyoona, kama sio jitihada zao, huu moto ulikuwa unaingia kwenye nyumba hii ya pili. Kwa hivyo niwapongeze sana. Tumeelekeza kwamba funguo zipatikane. Leo hii mzee wako alete funguo ili upelelezi uanze kufanyika kujua chanzo kile cha moto. Lakini kama mkoa sisi tunatoa pole sana kwa familia hizo 5 ambazo zimepata changamoto ya kuunguliwa na vitu vyao na nyumba ambayo walikuwa wamepanga. Kwa hivyo tutatoa shilingi milioni 1 ili kila familia angalau zipate pesa kidogo ya kununua magodoro na kuweza kurudi katika hali yao na kuendelea na shughuli zao kama kawaida.
Jana majira saa 7 mchana tulipokea simu ya wito wa tukio la moto. Crew ya zamu ikiongozwa na inchaji ilifika na tukio na kukuta tayari moto umeshakuwa mkubwa, kwamba paa lote limeshashika moto. Afisa wa zamu akiongoza crew yake walipambana na moto huo kwa kwanza kuzuia usisambae katika nyumba za jirani na baadaye kuomba kuongezewa nguvu, ambao tulileta gari la pili na tulipambana na moto huo na kufanikiwa kuuzima. Mpaka tunamaliza kazi hiyo tulifanikiwa kuokoa vyumba 5 ambavyo havikushika kabisa moto, isipokuwa nyumba kubwa ya mbele ambayo ina vyumba 6 na tulikuta moto umepamba sehemu zote. Tunashukuru kazi hiyo ilifanikiwa, ambao tulizuia moto usiendelee zaidi na kuokoa nyumba za majirani. Tutoe rai kwa wananchi wetu wa mkoa wa Tanga, mnapoona tukio la moto au ajali, mpige namba ya dharura 114 haraka ili tuweze kufika na kutoa msaada unaohitajika.
Hii nyumba iliyoungua ni nyumba yetu ambayo nilikuwa tunaishi mwanzo. Kwa baada ya kujenga nyumba nyingine upande wa Donge, tukaweka kwa tukaachia wapangaji, ambao jana majira saa 7 ilitokea short upande wa juu ya dari. Baada ya kutokea hilo tatizo, ikaja ikashika moto ikasambaa nyumba nzima, na nyumba ndani ziko mbili, na hii iliyoungua ni nyumba ya upande wa mbele, ila nyumba ya uani bado iko nzima. Tunashukuru wa viongozi wamekuja kutusaidia, na tunawashukuru pia na waliokuja kujitolea jana kuja kutusaidia kuzima moto. Jeshi la Zimamoto ndio limefika jana, tunashukuru sana, na namshukuru pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Asante.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.